Kama ambavyo mnatambua, benki ya NMB ni mdau mkubwa sana wa serikali, na tumeona jitihada ambazo zimekuwa zikifanyika katika hii serikali ya awamu ya tano katika kuboresha huduma za afya, na sisi kama benki ya NMB ambao ni wadau wa serikali tumekuwa pia tukisaidia serikali kupitia huduma za jamii au tunasema CSR. Kwa tumekuwa tukisupport sana kufunguliwa kwa dispensaries, wakati huo tukitoa vitu kama vile vifaa tiba, vitanda, madawa. Kwa hiyo ni inaonyesha wazi kabisa kwamba kwa benki ya NMB kama mdau wa serikali, swala la afya kwetu ni kipaumbele, na tunaipongeza sana serikali ya awamu ya tano kwa jitihada kubwa ambazo imezifanya katika kuboresha huduma za afya. Ni vituo vya afya vingi sana vimejengwa nchini kwa ajili ya muda katika ndani ya muda mfupi. Kwa kuliona hilo, ili kuunga mkono hizo juhudi zinazofanya katika kuendeleza sekta ya afya, benki ya NMB iliweza kuingia katika ushirikiano na Medical Credit Fund ambao hawa ni wataalamu wa mambo ya afya. So wana utaalamu wa mambo ya afya, lakini pia hawaishii hapo, pia wana fund ambayo wanatoa kama dhamana. Na katika kusaidia tuseme mikopo kwa hizi hospitali za binafsi, nadhani changamoto moja kubwa ambayo inawakumba wajasiriamali wengi au madaktari ambao wanaanzisha hizi huduma za afya inaweza kuwa ni dhamana, lakini na namna ya kupata mikopo. Kwa hiyo kwa ushirikiano ambao uko ndani ya kati ya NMB na Medical Credit Fund, tunaileta hii mikopo ambayo tunaizindua leo kama Afya Loan, ambayo ni mikopo rahisi kwa sababu kwa upande wa dhamana kuna Medical Credit Fund ambao wanatoa kama guarantee ambayo inatufanya na sisi tuweze kufanya zaidi, lakini pia hawaishii tu kutoa guarantee, kwa sababu wao ni wataalamu wa mambo ya afya, pia wanatoa ushauri wa kitaalamu kwa hizi hospitali ambazo zitafaidika kutokana na mikopo hii. Kwa hiyo sio tu mkopo wa kawaida ambao utaupata na utapata mwongozo namna ya kuutumia, ni mkopo ambao unakuja pia na elimu na namna ambavyo unaweza kuboresha huduma za afya. Kwa hiyo tunajisikia faraja sana kuingia katika uhusiano huu na Medical Credit Fund, na mikopo hii tumeiongeza sasa itakuwa ni kuanzia milioni 2 mpaka bilioni 5. Kwa hiyo bilioni 5 ni investment ambayo ni ya kutosha kabisa kwa hospitali ya kati.
Medical Credit Fund ilianzishwa mwaka 2009 kama mradi wa PharmAccess International baada ya kuona kwamba kuna mapungufu pale tunapokuwa tunaenda kusaidia kuboresha huduma kwenye vituo na hospitali ambako wengi walikuwa wanakwama kwenye kupata mikopo. Baada ya kuona changamoto hiyo, ndio wazo la kuanzisha Medical Credit Fund lilipoanzishwa, na ni shirika ambalo lengo lake sio kutengeneza faida, yani non for profit, lenye makao yake makuu Uholanzi, ambalo lengo kuu la uanzishaji wake ni kusaidia upatikanaji wa huduma bora za afya kwa nchi za Afrika. Na hapa Afrika MCF inafanya kazi kwenye nchi sita: Tanzania, Kenya na Uganda kwa Afrika Mashariki, Ghana, Nigeria na Liberia kwa nchi za Afrika Magharibi. MCF tunaamini upatikanaji wa huduma bora za afya unaanzia kwenye uwekezaji kwa watoa huduma za afya. Kwa bahati mbaya, bado sio wajasiriamali wengi ambao wamejitokeza kwenye afya kutokana na uwekezaji mkubwa unaohitajika kwenye kutoa huduma za afya. Na kama tunavyofahamu, huduma za afya zinahusiana na uhai wa binadamu, kitu ambacho ni sensitive sana. Tanzania ni moja ya nchi ambazo zina idadi kubwa ya vifo vinavyotokana na wajawazito na vile vya watoto wachanga. Pamoja na mambo mengine, kampeni ya kupunguza vifo vya wajawazito na watoto wachanga inahitaji sana uwekezaji kwenye wataalamu, vifaa tiba na madawa. Kwa hiyo tunaamini huu mpango wa benki ya NMB na Medical Credit Fund wa Afya Loan umekuja wakati sahihi ambapo kama nchi kuna juhudi za dhati tunazoziona za kutokomeza vifo vya watoto na wakina mama.
Mara ya kwanza niliposikia hii kitu nimesema kwamba hii ni faraja ambayo imekuja kwetu sisi madaktari, kwa sababu Sio rahisi sana kupata fedha kwa ajili ya kuwekeza katika kujenga hospitali au kuimprove hospitali, lakini ushirikiano wenu kati ya benki ya NMB na MSF nafikiri ni fursa kwetu sisi madaktari, na napenda nichukue fursa hii kweli kuweza kuwasisitizia madaktari kwamba hii ni opportunity ambayo ni lazima tuweze kuigrab, kwa sababu ni lazima tuwe sehemu ya suluhisho, yani we should be part of solution. Manake tuache ile sasa kulalamika, yani tuache kulalamika na tuchukue hatua, tuwe sehemu ya suluhisho na kuweza kuwasaidia Watanzania ambao wanahitaji huduma zetu. Kwa hiyo nafikiri ni fursa kwetu madaktari tuweze kujiunga ikibidi katika makundi yetu, tuweze kwenda NMB na MSF tuchukue funds ili tuweze kuwekeza katika taaluma yetu ili tuweze kuaddress issue ya ajira, lakini pia tuweze kuwasaidia wananchi, kwa sababu unapokuwa na hospitali kama hii katika maeneo ya watu wanapata huduma sehemu ambayo ni karibu.